Jux ameamua kumvisha tena pete ya uchumba mke wake ambaye tayari ameshamuoa. Guys, zingatia, tayari ameshamuoa. This means kwamba Jux anatamani hata amuoe mara ya pili mke wake kwa sababu ya kumpenda sana. Na hii ilikuwa ni after party ama after wedding, yani baada ile party ya wedding, bwana, baada ya ndoa wakakutana tena na kufanya katafrija kafupi, ambapo Jux na familia yake pamoja na Priscilla na familia yake walikutana na kufanya kapati hako kadogo, ama tunaweza tukasema maybe ni dina hii. Walitoka tu dina wakakutana hapo akiwa wamependeza na nini, bwana, kwa ajili ya kuiaga pia familia ambayo imetokea nchini Nigeria na sasa ni muda wa kujiandaa kurudi nchini kwao. Nadhani Priscilla atabaki hapa Bongo kwa sababu kishaolewa mwanamke unamfuata mwanaume, si ndio eh? So mambo yalikuwa ni mazuri na mambo yalikuwa ni mengi, na kubwa zaidi ni kwamba bwana, watu walipendeza jamani. Ila wa Nigeria wanazijua sherehe. Yaani wa Nigeria ni kama Wazaramo wa Tanzania kwenye mambo ya shughuli, waambii kitu. Tuanze na vazi la Priscilla ambalo aliamua kulichagua katika hii shughuli yake ama hii tafrija yake fupi ya dina na kuaga ndugu zake pamoja na kuvishwa pete. Designer wa hili gauni lake ni La Sosa. I don't know anatokea wapi huyu La Sosa, nchini Nigeria. Gauni limetumwa. Yes, gauni limetokea nchini Nigeria huko, limekuja mpaka Bongo hapa kwa ajili ya kuveshwa Priscilla, na hii ndio page yake, nadhani mnaona kazi zake, yuko vizuri, na hii ndio gauni ama outfit ambayo Priscilla alivaa kwa ajili ya kuveshwa pete baada ya ndoa. Sina hakika kama Waislamu waga wanavishana pete katika kipindi kile cha kufunga ndoa, kwa sababu nimezoea kuona Wakristo wanavishanaga pete kanisani, but Waislamu I don't know wapi wanavalishana pete, na kama wavalishani basi Jux maybe amependa tu mke wake avae pete. So kwanza tuanze na muonekano, the look, outfit, makeup, nywele. Priscilla katika hilo waga tuangushe kabisa. Priscilla ni mmoja kati ya wasichana warembo, tunaweza kusema hivyo, ni warembo. Unajua uzuri unazidiana, si ndio eh? Ehe, so kina mnafani ni wa kawaida, sio kwamba ile mrembo kama tukimzungumzia labda tukimzungumzia nani Bongo hapa kama Nandy, ama let's say Paula, no, yuko kawaida, lakini the way anajua kujipangilia na kuhakikisha anakuwa mrembo, inawezekana akawazidi mpaka hao wazuri wa kuzaliwa nao kwa msala uzuri wao. Unaweza ukazidiwa na Priscilla kutokana na the way ambavyo yuko vizuri, yani katika swala zima kuhakikisha anatokelezea poa. So mimi binafsi nimependa outfit, gauni yake, rangi ya gauni pia imekaa kizungu sana yani. Nikizungumzia kizungu simaanishi wazungu wazungu, namaanisha ustaarabu. Lakini pia nimependa makeup, nimependa nywele, nimependa accessories, very simple, classy, very demure. Bwana, nadhani hapo mnaweza mkaona wenyewe jinsi ambavyo alipendeza. Na mimi sijaelewa kwa nini Jux ameamua kufanya kitendo cha kuvisha pete mkewe kwa mara ya pili, lakini katika ile speech aliyozungumza mke wa Jux kwamba alikuwa anazungumza kuwa anataka kulia, yani anaelezea the way ambavyo anampenda na Jux anampenda yeye, the way ambavyo wanapendana. Priscilla alikuwa anataka kulia, na hii inamaanisha kwamba upendo alionao Jux kwa Priscilla ni mkubwa kweli kweli, japokuwa kwenye comment watu wamemtahadharisha Priscilla kwa kumwambia kwamba wengine wana comment ile utani kwamba jamani, tumwambie ama tumwachache kidogo. Hajui wanaume huyu bado mdogo, she's only 24, bado mdogo, tumwache kidogo jamani, mwacheni afurahi to the fullest, and siku kikinuka basi itafahamika mbele kwa mbele. So ukiachilia mbali tu Priscilla mwenyewe katika hili vazi ambalo amelivaa, lakini pia kulihudhuriwa na ndugu jamaa pamoja na marafiki wa karibu, na hii ni moja kati ya picha ya familia ambayo Prissy ama Priscilla mwenyewe ameshare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram. Hili ni vazi la mama mtu. Sasa twende tukaangalie vazi la mama mtu kwa ukaribu zaidi. Bwana, ili tuweze kuona mama mtu alitokeleaje. Bwana, alitokelezeaje. Mama mzaa chema huyo hapo. Huyo ndio mama Priscilla, na hilo ndio lilikuwa vazi lake. Wa Nigeria wago wanapendaga vitu viwe vikubwa. Kwa mfano angalia kichwani alichokiweka.
Yaani hayo ndo mambo yao wa Nigeria. Wanapenda vitu fulani hivi ambavyo vimeenda extra mile kidogo ili kuchangamsha. Hiyo ndo pete ambayo Priscilla ameveshwa na Jux hapa akiwa na rafiki yake kipenzi kweli kweli kutokea huko nchini Nigeria. Bwana. Watu wali enjoy, watu walifurahi, picha zilipigwa. Nadhani hii itakuwa sasa ndio ile party ya kuaga kweli kweli, kwa sababu wa Nigeria wanapenda sana kuparty. Wa Nigeria wako na kelele, nadhani nyinyi wenyewe mnawajua. Yaani wanapenda vurugu vurugu. Na hata hawa waliokuja, ukiwa ni mtembeleaji mzuri wa page za Instagram, utakutana tu na clip zao bwana, wakiwa wanazunguka maeneo mbalimbali ya Tanzania wakiwa wana shangwe, yani wana vibe kinoma noma. Okay, so hiyo tumepita kuangalia hapo outfit ya mama. Wacha tuangalie outfit ya dada yake na Jux. Outfit ya dada yake na Jux kwa sababu dada mtu ama wifi mtu, yeye tena ndo sijui tusemeje, mama shughuli, yani yeye ndo kama mama shughuli. Yeye alivaa koti fulani hivi, lakini pale chini kuna gauni. So mimi binafsi personally I don't understand what kind of dress is this kabisa. Koti na gauni ya shera. Anyway, maybe nyinyi mnieleweshe guys, mniambie vizuri. Hii maybe ndo fashion, kwa sababu huyu dada ni mtu wa mavazi, anauza mavazi. So kutokana na nature ya kazi yake, inawezekana hii ni bonge moja la fashion ambalo mimi binafsi kwa ushamba wangu nashindwa kulielewa. Na hii ipo inatokeaga hii. Ndio maana hata Zuchu mavazi yake sometimes hatuyaelewi, isipokuwa yeye anaelewa nini amekifanya. So kutokana na kwamba Bi Fatma ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na masuala ya mavazi na nini, hapa kuna kubwa hapa. Ni kwamba hilo vazi ni zuri na ni kali kwa watu wenye macho ya fashion na nini na vitu kaa hizo. So Bi Fatma ndo alivaa hivyo. Nataka tuone wengine. Achana sasa na dadake na Jux. Tuangalie ndugu wengine, ndugu wengine, ndugu wengine. Anyway, dada, ndugu nadhani sasa hapa mimi siwajui wa Nigeria, sije tukayabananga. Acha tusikize tu speech ya dada, tusikize speech ya Priscilla na speech ya Jux. Dada alianza kuzungumza namna hii.
She's so lovely. She loved everyone. So, Juma, my brother, I've been taught you several times. Take care of Don't hurt her. I know men. Yeah. So because of my brother, I can hide. No, no, no. I know men. So me, I will stand by Prissy.
Yeah, period.
Yes. So you can go. I wish you the best.
Don't worry, you have me.
I wish you more, more kids. Our family were so good. You. So we need more, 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 more babies.
17.
Yeah.
17.
Yes. So I love you. My Nigerian family, Mama Yobo, Sharon.
See Juma looking at I will do it.
I love you. I love you.
Okay, sasa tuachane na huyo, tuje kwa Prissy mwenyewe. Kuna aliyoyazungumza. Najaribu kutafuta video ya Priscilla ili mumsikilize akizungumza kwa analia.
A lot of distractions, there's a lot of things. And he tells me, this step might be, just go with the flow. Just, I know you want this, I know you want this, but this is for you. Do you understand? This is the best. And during the process, it's more than what I expected. It's the greatest. It's not the best, it is the greatest. Because I have never seen any man. I don't know anybody. And the thing about me and my husband is not just about social media. When we are together, I'm so happy. I'm so relaxed. I'm so at peace.
Oh.
As well. It's so at peace. We're so wow. I can, if these people can achieve this, I can achieve this.
Amen.
Okay, sasa comments sasa jamani. Kwanza ziko ngapi? Comments 1200. Kuna huyu anamwambiaje? Mbona Kiingereza kirahisi sana hiko? Si kama anachongea Gigi tu jamani. Huyu anasema kwamba mpunguze husda wa bongo na roho mbaya. Kazi yenu kuzini tu, ndio maana ndio najua nyie mkiona ndoa za wenzenu munachukizwa. Na akasema I never see any money. Wanawake sie ni wezi. Aya, kuna huyu anasema kwamba ana furaha, huyu anatutafsiria anyway. Huyu anamwambia kwa nini cheti cha ndoa kinawekwa mwanzo kabla ya mafunzo? Wewe. Comments zimekuwa ni nyingi, wengi wanacheka, sijui kama wanaelewa kilichoongelewa ama wanacheka nini, I don't know. Zile comments ambazo zilikuwa zinamtaka Priscilla awe makini naona zimefukiwa, ziko mbali and I cannot reach it. So acheni mimi niishie hapa for today. Nawatakia tu wakati mwema. Party ilipendeza, watu walinoga, yani kiufupi ni kwamba mambo yalikuwa mwemwere mwemwere. Bye.